Tafadhali daktari, nakuomba ufanye chochote kile ili kuweza kuokoa maisha ya mume wangu jamani. Sijui nini kimempata. Kiukweli tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Tumempatia madawa ambayo tunasubiri yaweze kurespondi. Usijali, wewe unachotakiwa kufanya ni kumwombea tu Mungu. Alipata heart attack, na kama angechelewa kidogo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Nisaidie daktari, nisaidie kama mwanamke mwenzako. Nitaenda wapi hapa mjini bila mume wangu? Nitaaibika. Yeye ni kama macho yangu, ni kama miguu yangu, ni kama mikono yangu. Namtegemea Kisesa kwa kila kitu. Nadhani unanielewa daktari. Nina mtoto yuko shule, anahitaji kusoma. Siko tayari kumpoteza Kisesa kwa sasa. Tafadhali daktari, ninakuomba. Na ikiwa mnahitaji mimi niweze kusupport kwa vyovyote vile, niko hapa. Mami, nakuelewa. Ila hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya cha ziada zaidi ya kusubiri dawa iweze kurespondi. Mimi nikuombe uende nyumbani ukapumzike wakati unamuombea, na kama kutatokea mabadiliko yoyote, basi sisi tutakutaarifu hapo hospitalini, na kama tutahitaji chochote kutoka kwako pia tutakutaarifu ili uweze kuja kwa haraka. Nawezaje kwenda kupumzika nikijua nimemwacha mume wangu katika kile kitanda, haongei, hasemi chochote, hafungui hata macho? Nawezaje kwenda nyumbani? Huko nyumbani naenda kufanya nini daktari? Mimi nadhani nitakaa tu hapa hospitalini. Nitakaa tu hapa hospitalini nikiwa nasubiri labda kuna mabadiliko yoyote muweze kuniambia. Nitakuwa nje tu hapo. Mimi nakushauri uende ukapumzike, kwa sababu unaweza kusubiri hapo na procedures zikachukua muda mrefu, utachoka. Ni bora uende ukapumzike nyumbani, ukirejea utarejea na nguvu mpya, kwa sababu hata ukikaa hapo hospitalini hakuna chochote kile ambacho unachotusaidia nacho. Eh? Wewe nisikilize hichi ninachokuambia. Nimeshakuambia kwamba nitakutaarifu. Mama amesema hivi, ile redio aiuze ama unamletea pesa yake, na kama hutoileta kwa wakati, basi atakipiga kile kiredio bei.
Sasa nisikilize, hiyo redio kama amepata mnunuzi aiuze, atoe 700 yake ya ubwabwa, kwa sababu ile redio haiwezi kuwa 700. Atoe 700 yake ya ubwabwa, ubweche ambao ulikuwa karutu karutu, mchele ambao ulikuwa kidogo mtoboe utumbo kwa kutokuiva, atoe pesa yake, alafu inayosalia aweze kunipatia mimi, nitakwenda kutafuta karedio kingine kapya. Kale kenyewe kalikuwa kameshaanza matatizo, wakati mwingine ni lazima ugonge gonge kwanza ndipo kaongee.
Hivi we mzee Sokomoko, unamjua mama yangu? Baada ya kukaa na pesa yake kumsumbua wakati wote huo, umekula ubwabwa, sasa hivi unasema ulikuwa unataka kutoboe utumbo, wakati wewe mwenyewe ndio ulikuwa unakuja pale unakuja kuomba ubwabwa eh? Sasa sikiliza nikwambie, usije ukafikiria kwamba mama yangu eti atakupa pesa nyingine ambayo itabaki katika kale karedio. Yeye amenituma tu nikwambie, akauze ama unaleta pesa yake. Kama unataka karedio kako ukauze mwenyewe, peleka pesa ya mama yako.
Alafu wewe mbona unakuwa na kidomo cha bata? Mimi nimekuambia nenda kamwambie mama yako Sokomoko amesema hivi, iwapo ana mteja wa kuuza kale karedio anaweza kauza, lakini auze kwa bei ya juu, ambapo nitatoka hapo achukue pesa yake ya mchele niliyokula, alafu hiyo pesa nyingine nitakwenda kununua karedio kingine. Kwani hapo nimekutuma kitu gani? Watoto wa siku hizi sijui ikoje, mnatumwa na watu wazima, mnapewa maelekezo, badala ya kufuata maelekezo mnafuata upumbavu ambao uliopo kichwani kwenu, na ndio maana huwa mnafeli.
Alafu wewe baba, mi naona tu unanifuatilia, yaani unanifuatilia tu ubwabwa ule na bado uanze kutupa masharti. Hakuna, tukurudishi pesa ya iko kiredio. Nenda katafute pesa nyingine kununua kiredio kingine, usituchanganye sisi. Shikamoo mama, habari ya huko unakotoka ni salama? Mtu amekaa kimya, hataki kuanza kupambana na mtu. Mtu anatoka huko. Shikamoo mama. Wakati nilikuwa nakupigia simu ulikuwa ushiki, ulikuwa umesahau kwamba una mama yako. Wakati nilikuwa na kutafuta wakati wote ulisahau kwamba mimi ni mama yako. Ungenikuta nimefia hospitalini. Ungenikuta sasa hivi sioni, ni kipofu, siwezi kukuona. Ungesema bado una mama yako. Kibiriti ngoma, usiniletee ujinga kabisa. Hapa nina matatizo chungu mzima, nitakurarua.
Lakini mama, sijui ni kwa sababu gani unanilaumu. Huko mjini hata mimi nilikuwa nateseka. Nilikuwa napambana na maisha jamani. Na maisha ni magumu. Na ndio maana nimeshindwa na maisha na kurudi kijijini. Angalia hili kumbafu. Angalia. Nimeshindwa na maisha na kurudi kijijini. Umerudi na shilingi ngapi? Umekuja na pesa ngapi basi hata niweze kuongea na wewe? Unajua hapa nilipo nimetoka kukimbia kiasi gani? Watu wananifuata wanataka pesa yao. Umekuja mjini umeshindwa na maisha. Kwani ni lini uliwahi kuyaweza hayo maisha? Ni lini hayo maisha yalikuwa mazuri kwako? Mimi huwaga namwambia baba yako kila wakati, huna akili. Umebeba kichwa kikubwa lakini akili hakuna. Nukta. Nukta nundu. Alafu unakuja kutaka mama, unakuja kunisumbua hapa. Hebu toka hapa. Toa upumbavu hapa. Hilo ndo tatizo lenu mama. Yaani wewe na kaka Marco mnachokiweka mbele zaidi ni pesa. Yaani hamjali hata huko nilikotoka nimepitia changamoto gani? Nimejeruhiwa moyo kiasi gani? Nina matatizo gani? Yaani nyinyi mnachojali ni pesa tu. Na hiyo ndo familia yangu. Mnapopata pesa ndo mtu mnayempenda. Sasa mama, mimi ningetoa wapi pesa? Kama sina pesa napokea simu ya kuweza kukupatia pesa kutoka wapi? Hebu nitolee tatatatatatatata. Unaongea kama cheriani na shona. Toka hapa. Uniache na matatizo yangu. Nyangumi mkubwa wewe, wangekaa huko mjini, hayo magari kwanza angekupitia akakukanyaga, yakapasua iko kichwa, labda ungepata akili. Hebu nitokee hapa jamani. Nikwambie mara ngapi? Sitaki kuongea na wewe, toka. Tayari nimeshakutumia ile document Bina ambayo ulikuwa unahitaji. Lakini pia nitaka nikuambie kwamba Kibiriti Ngoma alikuaga, alienda kijijini kwao. Kwa hiyo alikuaga, akasema nakukumbuka sana, lakini alishindwa kuja kukuaga kwa sababu hakujua wewe ungeweza kumpokea vipi. Lakini licha ya kusema kwamba alikuwa na mahusiano na wewe, alisema lakini pia bado mlikuwa na urafiki. Kwa hiyo sio vibaya ukamcheki huko kijijini ujue kama anaendeleaje.
Hapana, siwezi kumcheki Kibiriti Ngoma. Unajua vile ambavyo tunaenda mbele na kurudi nyuma ndipo inapozidi kuwa changamoto. Unajua Kibiriti Ngoma ni mwanamke ambaye hana uvumilivu. Anachokitaka yeye anataka kitimie kwa wakati huo. Sasa mimi itaniletea changamoto kidogo. Ni kweli nilimpenda Kibiriti Ngoma na tulikuwa ni marafiki wakubwa tu, tunaongea vitu vingi, lakini nilikuja kuona Kibiriti Ngoma sio sahihi katika maisha yangu. Mwache tu aende.
Sawa Bina, kama unasema hivyo, mimi nimekufikishia tu ujumbe vile ambavyo ilitakiwa kufika. Hebu niambie, namuona mama yako sasa hivi yuko katika good mood na hata tukizungumza naye, yani ni tofauti tu kabisa na kipindi kile. Umemfanyia nini mama? Yaani mimi nafurahi hii situation aliyoko nayo sasa hivi, kwa sababu angalau tunaweza kumfata bosi na kuzungumza naye hata project ambazo tuko nazo katika mawazo yetu, na akaweza kutupatia nafasi ya kuweza kutusikiliza. Nini kimetokea? Ni miujiza gani?
Hakuna miujiza yote ana. Unajua tu mama yangu kuna mambo ambayo alikuwa anaogopa, lakini tumeweza kuongea na kuyaweka sawa, na ndio maana unamwona hivi alivyo. Mama yangu amepoteza vitu vingi sana katika maisha yake, lakini nataka nimwonyeshe mama yangu kwamba yeye ni mtu wa muhimu, tena muhimu sana katika maisha yangu, na ninampenda kuliko maelezo. Ni mtu ambaye ameweza kuyapigania na kuyatetea maisha yangu mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo nafurahi kama na nyinyi mmeiona furaha yake katika uso wake.
Ni vizuri sana Bina. Kwa kweli mimi nafarijika nikimwona bosi wangu akiwa katika hali ile. Hey, Kidawa, kwani mimi nilikukosea nini? Eh? Ukaja kweli huko kijijini bila kuniambia mimi rafiki yako? Mpaka watu wananiambia, wewe umemwona rafiki yako? Nikasema rafiki yangu gani? Naambiwa Kidawa yuko hapa. Kidawa wewe, urafiki wetu ndo ulikuwa wa ajabu namna hiyo. Yaani ni kama mkate ukiutumbukiza kwenye chai unavyonywea. Kidawa, unajua mimi na wewe tulikuwa tunaambiana siri zetu. Tunakaa tunaongea na tulifurahia kwenda mjini. Sasa kwa nini ufanye hivi? Kashata rafiki yangu, wewe unanilaumu tu bure. Wewe si unajua na wewe si ulishawahi kwenda mjini. Si uliona mabosi walivyokuwa? Hey, Kashata, mimi nilikuja hapa nimechanganyikiwa. Yaani nilikuwa nimevurugwa. Hey. Yaani wakati mwingine nilikuwa nikikaa hivi nikiangalia hivi, najiuliza kule gerezani ningefia huko. Walitaka kunifunga kule mjini. Polisi tena.
Kwani ulifanya nini? Yaani wewe ulikwenda kuuza duka ukapelekwa polisi? Hebu niambie ni nini kilitokea huko? Si yule bosi nilikuwa namuuzia alikuwa na kachuchube chake, yaani ka mpango wa kando, kalikuwa kanakujaga pale dukani na kuchukua vitu. Mi nikawa nakazuia wakati mwingine nakafukuza. Bosi anakuja wakati mwingine tunagombana na nini. He, si nikashangaa eti akaja kaanza kuniambia kwamba nani sijui unipe vitu. Siku hiyo nikakataa. Tukakaa siku ngapi, duka likavunjwa. Unajua aliyeiba ni nani? Kachunchube chake. Si wakanisingizia mimi, nikaswekwa ndani. Yaani kama sio kamera ya jirani, sasa hivi ungenikuta niko mahabusu huko. He, pole rafiki yangu, kwa sababu hata mimi pia nimepitia machangamoto. Siku ile nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi za ndani, nikawa nafanya kazi za ndani, najituma kwenye hizo kazi za ndani. Kale ka baba kakule kalikuwa nimeyeyushwa, kamerudi kazini huko kanataka kunibaka ako ka baba yani, he, nilikopelekwa na yule mzee Sokomoko, yani apigwe na radi tako lake la kushoto. He, alinipeleka sehemu hicho chakula chenyewe kule. He, yani ilikuwa ni shida. Hako kabosi kalikuwa kanaitwa Meda. Anaitwa Meda. Hata mimi bosi wangu alikuwa na mwanamke anaitwa Meda, mweupe mweupe hivi. Alikuwa na kababa kametarasuka nywele, hizo nywele huku yani kama zimeanzia, ana maandazi, kichwa chake kina manafasi. Hata hako kababa kalitaka kunibaka, ndivyo kalivyo. Mimi nilikuwa nafanya kazi za nyumbani. Ina maana wewe Kidawa ndo ulikuwa mfanyakazi wa dukani? Tunaweza tukawa tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, lakini hatujawahi kuonana. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa dukani. Hako kababa kanaitwa Kisesa. Ndiyo, Kisesa, na mke wake anaitwa Meda. Basi ile familia ina pepo la uasherati. Kama kaako kababa kalitaka kukubaka wewe, na kale ka mama kalikuwa kana mchepuko, hiyo familia ni tatizo, ina pepo la uasherati.
Kweli mama, unanishangaza sana. Yaani baada ya hayo yote na Zawadi kukupatia pesa jana, umekamatwa huko polisi ukatoa hiyo pesa, na sasa hivi ukaenda tena kwa Zawadi kwenda kuomba pesa ingine. Alikuwa na kila haki ya kukufukuza mama yangu, kwa sababu Zawadi ameshasema ile ni biashara ya familia yake, na tusimwangushe, tusimrejeshe nyuma. Hataki kabisa. Mimi mwenyewe sijui kama kesho nina kazi mamangu pale.
Baada ya mimi kufanya kila kitu Marco, unajua mpaka nilienda mbali kabisa na kuweza kutoa mimba ya Mia kwa sababu ya yule mwanamke. Leo ananijibu mimi kama takataka na kunifukuza. Pesa anazo nyingi, sema tu ana mkono wa birika. Yaani alivyoniambia kwamba eti sisi hatuna undugu, ile takataka inaweza kuniambia mimi hivyo, inaweza kuniambia mimi hivyo, yaani kanifunulia pua juu. Hey, duniani kuna watu hawana shukrani, hawana shukrani hata kidogo.
Nadhani yule msichana ametuchoka mama, kusema tu la ukweli. Hata wewe ingekuwa ni biashara yako, ukawa unatoa pesa vile ambavyo, yani una mtu anakuja tu kuchukua pesa, hafanyi kazi, hafanyi kitu chochote. Mama, wewe ungekubali? Mimi ninavyokujua wewe mamangu, jinsi ambavyo ulivyo mjeuri katika pesa, usingekubali hata kidogo mama. Yaani hapa tumeshayavagaa. Sasa niambie, hawa wanawake wakija unawapa nini?
Yaani Marco, unauliza swali la kipumbavu kama huyu dada yako Kibiriti Ngoma ambaye amekuja ametoka huko mjini kama funza, anakuja huku kijijini hana kitu chochote, anafanya alikuwa juu kama na mama yake. Sasa ndo wewe hapo unavyoongea ujinga. Nitawapa nini? Nina kitu gani cha kuwapa? Labda niwape hichi kitanda tunacholalia mimi na baba yako, wachukue wakauza wapate pesa. Sasa nitafanya kitu gani? Nitafanya kitu gani? Au niwape haya makochi tukae hapo chini?
Na hapo ndipo vita ya tatu mama itakapotokea. Kwani mama, ulichukua hiyo pesa ukafanyia kitu gani?
Angalia hili lisembo linaniuliza nilichukua pesa nikafanyia nini? Niliingiza puani zikatoka na makamasi nikatupa.
Kwa kweli hata mimi nakaribia kuchoka, nakaribia kuchoka mama.
Samahani kama nitakuwa na kukwaza, lakini kuna swali ambalo niko nalo kichwani kwangu tokea muda mrefu tu, ningependa kufahamu.
Katika hii nyumba kubwa yote hii, kwa nini unakaa peke yako? Mke, watoto, ndugu zako, ina maana wote hao hawapo?
Umekuja kwangu ili kuweza kunihudumia, lakini hujaja kwangu ili kuniuliza maswali. Unanisikia we binti? Maswala ya mke, watoto, ndugu zangu, hayo hayakuhusu. Hayakuhusu kabisa. Na kama mke wangu angekupo yuko hapa, sidhani kama ungekupo hapa kuja kunihudumia. Hilo ni jibu tosha ambalo ungetakiwa unijibu kabla hujaniuliza swali la upuuzi. Fanya kazi iliyokuleta. Ninachotaka kusikia, umepona ili uweze kunihudumia.
Nisamehe sana, inaonekana hujapendezwa na maswali yangu. Hakuna shida, haitojitokeza tena mimi kuweza kuuliza maswali kama hayo. Kiukweli bado sijakaa sawa. Nitakapokaa sawa tu nitakutaarifu. Na nilikuwa na msaada kidogo. Nilikuwa unaomba uweze kunisaidia dawa za maumivu. Nilipata maumivu kidogo katika tumbo. Sijui ni kwa sababu gani, labda vyakula vya mjini sijavizoea bado.
Sihitaji maswala ya upumbavu na sihitaji tena swala hili liweze kujitokeza tena. Ni mara ya kwanza na ya mwisho. Kuhusiana na dawa, ukienda pale kabatini jikoni, kabati la tatu, mlango wa tatu na maanisha, utakuta dawa za kila aina. Si unajua kusoma?
Ndiyo baba, nafahamu namna ya kusoma.
Usiniite mimi baba, naitwa kaka kuona. Kama unajua kusoma, katika hapo nilipokuagizia utakuta dawa za kila aina. Utasoma ni ipi unayohitaji, ila kuwa makini, usije overdose na kuhitaji sana.
Tayari tumeshawahoji wanafunzi wote ambao mfadhili aliwatembelea na tumejua ni nini ambavyo wamezungumza na mfadhili, lakini kwako wewe ndio imekuwa changamoto na hatukubembelezi. Unakumbuka mara ya mwisho wakati tunafanya mahojiano na wewe hapa, tulikuambia usijaribu kabisa kumweleza mfadhili kitu ambacho hukustahili kumweleza, kwa sababu atakapositisha huduma hapa, sio tu wewe utaathirika, lakini pia na wanafunzi wengine.
Lakini mwalimu, mimi sijafanya kitu chochote. Na mfadhili mimi sijaongea naye kitu chochote zaidi ya kumwonyesha mazingira ya nyumbani na familia yangu. Kwa nini kila wakati mwalimu unakuwa, yaani mimi tu ndo nafuata kwamba wewe mfadhili, wewe sijui kimetokea nini? Kwa nini msimuulize huyo mfadhili mwenyewe akapata kujieleza? Sina chochote ambacho nimemwambia mfadhili. Nashindwa kuelewa kwa sababu hata kukaa darasani nikasoma vizuri siwezi, kila wakati mnanitishia.
Unadhani kwamba wewe ni mjanja kuliko watu wote katika hii dunia? Macho yako yanaonekana kabisa na mdomo wako ni vitu viwili tofauti. Macho yanasema kitu kingine na mdomo unasema kitu kingine. Sasa sitaki niweze kuchukua nguvu na kukuondoa hapa shuleni. Usiseme kuhusiana na kwamba eti unatishiwa. Nani ambaye anakutishia? Ninapojaribu kukuuliza nijue ni wapi nitakaporepea hivyo viraka ambavyo umeviharibu, kwa sababu najua hakuna mtu mwingine mwenye mdomo kama kanjunju zaidi yako.
Mkuu wa shule, mimi nadhani nyinyi mna mipango tu mibaya dhidi yangu. Lakini kama mnataka mimi kuniondoa shuleni, niondoeni tu shuleni. Lakini mimi najua hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimefanya. Na mimi sio mnyama kiasi hicho nikaharibu maisha ya wanafunzi wengine. Mwalimu, ingekuwa ni vyema ukamtafuta mfadhili na kuweza kumuuliza kuliko kunishtumu kila wakati. Nashindwa kukaa kwa amani hapa shuleni. Hata kama hizi pesa jamani, mbona zinataka kunitokea puani?
Unaendeleaje jirani? Manake kwa namna ninavyokuona ni kama mtu alitaka kukatwa kichwa, nusu ya kichwa kilitaka kuondoka. Allah, huyo msichana ni mtu mbaya sana. Aliwezaje kurarua mama mtu mzima kiasi hiki? Kama vile trekta limekupitia katika kichwa chako. Na hiyo hospitali si wanajua kufunga mabandeji makubwa.
Hivi wewe mzee, unashindwa kupita na kuendelea na kazi zako? Una kazi ya kukaa hapa na kuanza kuniuliza vitu vya kipumbavu? Nilipitua na trekta, tena greda lilikanyaga kichwa na nikatoka huko mzima. Sasa hujui ni kiasi gani ambacho naweza kukifanya kwako? Naweza nikakupiga ndugu zako wakashindwa kukukumbuka. Yule mtoto wako akakuona hivi akakuona kama chapati iliyokandamizwa chini. Unataka kuniletea ujinga hapa? Kwa hiyo unanikejeli mimi? Umeona ni mtu wa kunikejeli? Mgonjwa anakejeliwa?
Tatizo lako wewe mwanamke ni mjeuri.
Mimi niko hapa katika kukutia moyo. Kwa hiyo trekta iliyopita katika kichwa chako, sasa unataka uniponde mimi kama chapati eh? Wakati huyo aliyekuponda wewe kama chapati umeshindwa kumkamata, yuko wapi sasa? Na ni katoto kadogo tu. Unaona namna ambavyo ulivyo na ujangili. Jangili mwenzako amekuvamia. Nasikia ulikwenda ukamtoa mjukuu wako katika tumbo la mwanamke alilobeba, na hiyo ndo hasira yake. Nani ambaye anaweza kufanya hivyo? Si laana hiyo?
Nilitoa mtoto katika tumbo la mtu. Nilitoa mtoto, mlikuwepo? Au ni huu mtatu mnashindwa kukaa na mambo yenu, mnaanza kuongea mambo ya upumbavu upumbavu. Mtaa mna watu wa Mbeya, choko choko tu ndo kitu ambacho mnachokiweza. Umeniona hapa, badala upite uende na shughuli zako. Ndio maana hata mke wako aliwahi kukukimbia, kwa sababu unawezaje kukaa na mwanamume wa namna hii? Mwanamume anaongea kama mwanamke, unashindwa kuelewa huyu ni mwanaume au ni kitu gani. Acha niende na shughuli zangu mimi. Unampigia nani kelele? Usinizoee nguruwe pori wewe, nenda na mambo yako.
Wamekosea, wangekata hiyo kichwa.